Oh yeah, e bwana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Mishemishe zinakwenda poa kabisa. Unyama ni mwingi na hapa leo nakuletea usanuzi. Kwenye kipindi chetu cha usanuzi na kuhakikishia taarifa utakazozipata hapa basi ni matumaini yangu kabisa huenda hujazisikia sehemu yoyote ile. Kama sio sisi ni nani mwingine? Na kukumbusha tuendelea kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Dollars TV. Kubwa kabisa pale mjini YouTube tunapatikana kama Dollars TV. Make sure umesubscribe, ume turn on notification, unakuwa mtu wa kwanza kwanza kabisa kupata usanuzi ambapo haujawahi kuona sehemu yoyote ama hujawahi kusikia sehemu yoyote ile. Leo bwana nakupitisha kwenye klabu ya Young Africans Sports Club. Huko ndiko usanuzi wangu unakoanzia. Ni wazi kabisa klabu ya Young African kwenye utambulisho wa wachezaji wao siku ya kilele cha Mwananchi hatukumuona mwamba kama Juma Shaban, hatukumuona kama Yannick Bangala. Na kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka kuna mchezaji kama Yannick Bangala alishapewa thank you na Young Africans Sports Club. Watu wengi wakawa wanajiuliza kuhusiana na Juma Shabani. Nataka nikusanue hapa. Juma Shabani mwamba huyu yupo hapa hapa nchini na ataendelea kuchezea klabu fulani ambayo hapo baadaye nitakusanua hapa hapa nchini Tanzania. Sasa kitu ambacho naweza nikakisema, ngoja nikusanue sasa. Kulikuwa kuna mgogoro pale Young Africans Sports Club ikiwa ni Juma Shabani pamoja na Yannick Bangala Litombo walikuwa wanataka kuvunjiwa mikataba. Waliamua sasa kwamba mikataba yetu haitupi favor sana, klabu haitupi favor, klabu haituthamini, kwa hiyo tunavunja mikataba. Walipeleka hayo maoni yao kwa klabu, klabu ikawa kama inapiga piga chenga, lakini kwa sababu wachezaji walikuwa washaamua, basi klabu ilikuwa haina namna zaidi ya kuhakikisha wanakaa mezani na kuona namna gani wanaweza wakafanya. Sasa iliibuka kwamba Yanga inataka iwatoe wachezaji hao kwa mikopo kwenda vilabu vya hapa hapa nchini. Wachezaji wakaona no, nchi hii vilabu ambavyo vinawaka ni Simba Sports Club pamoja na Yanga. Na wao hawakutaka, Yanga hawakutaka kabisa kutoa wachezaji kuwapeleka pengine Simba kwa mkopo ama vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanataka wapeleke timu zingine. Wachezaji wakaona nyie msitutanie nyie. Mtupeleke sisi Singida, mtupeleke sisi Dodoma Jiji, mtupeleke sisi EF, hapana. Tunataka tuvunje mkataba tukaangalie maisha mengine. Yawezekana ikawa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini sio kwenda kuvichezea hivyo vilabu vingine. Na vilabu ambazo sisi tumevitarget ndio mnatuwekea vikwazo, mnasema tusiende kucheza. Basi wachezaji wakashikilia bomba, wakaendelea kula msimamo wao kwamba bana, sisi tunataka tuvunje mikataba, sisi tuangalie yetu na nyinyi muangalie yenu, maana klabu hamtutimizii vile vitu ambavyo sisi watu kama wachezaji tunavihitaji. Basi bwana, Yannick Bangala mambo yake mchongo wake ukatiki, yeye akatimkia kule Azam FC, akabaki Juma Shabani. Yeye bwana akawa haeleweki anaenda wapi, lakini hapa kupitia usanuzi na kusanua Juma Shabani yuko wapi na anafanya nini, klabu gani, iliko nchi gani, hapa na kusanua. Kwa hiyo baada ya washikaji kushikilia bomba kwa muda mrefu, Yannick Bangala akaa tayari ameshaachiwa na Young Africa nikampa thank you, na Azam FC masaa machache tutangia Young African wampe thank you, basi Azam FC wakamtambulisha rasmi kama mchezaji wao. Sasa iko hivi, wachezaji wao walikuwa wanadai maslahi, walikuwa wanaangalia maslahi zaidi. Lakini Young African ilikuwa inaona kama wana msaada, lakini watu ambao watatoa msaada zaidi tayari wamewapata. Kwa hiyo wakaona bana, nyie tunashukuruni kwa namna fulani hivyo, wakawa wanawashukuru, lakini wao wakaona sio unyama. Juma Shabani naye huyo kavunjiwa mkataba wake. Baada ya kuvunjiwa mkataba wake huyo tunakuta mwamba kaibukia Azam FC. Hii hapa ni bado lakini haijawa bado announced rasmi, lakini Juma Shaban amejiunga na Azam FC. Kwa hiyo kutakuwa kuna vita kubwa sana kati ya Azam FC pamoja na Young African kwa sababu mpaka sasa Azam FC imeshawachukua wachezaji wa Young ambao msimu uliopita walifanya vizuri kabisa watatu. Tunamwangalia mtu kama Faisal Salum Fei Toto, Tunamwangalia mtu kama Juma Shabani, naye amekwenda kuongeza jeshi, kuongeza nguvu pale, amekwenda kuongeza jeshi la Young Africans Sports Club. Tunamwangalia mtu kama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Kwa hao watu tayari wameenda kujiunga na Azam FC. Kwa hiyo kuna watu takriban watatu ambao wanatokea Young Africans Sports Club. Na ondoka ondoka zao wachezaji wote watatu kusema ukweli si nzuri. Japo wengine hawa kina Juma Shabani na Yannick Bangala haikuwa makashikashi sana, haikuwa na mshike mshike mwingi sana kama kwa Faisal, lakini ondoka yao si nzuri kiasi kwamba labda timu ikawa imewatakia mkono wa kwaheri kiamani na nini, yani klabu ni kama ilitikiswa kidogo, wachezaji walileta noma kidogo, ndo wakapewa ruhusa wakavunjiwa mikataba yao, lakini hali ni mbaya, na naweza nikasema kwamba endapo timu hizi mbili zikikutana, itakuwa ni kivumbi kweli kweli, kwa sababu wachezaji watakuwa wana ile hamu ya kufanya revenge ndani ya uwanja, ndani ya dimba. Kwa hiyo itawachukua muda sana kufanya ile coverage. Japo mtu kama Yannick Bangala mechi iliyopita tulimuona ana majeraha, yani kabla ya mchezo alikuwa na majeraha, kwa hiyo hakuweza kucheza kwenye dimba. Na Faisal Salum no doubt kiwango chake ambacho alikionyesha dhidi ya Young African hakikuridhisha kabisa, yani naweza nikasema hata nusu ya kiwango chake hakikufika. Kwa hiyo miamba hii mitatu ina wakati mgumu sana wa kuhakikisha inarudi kwenye fomu yake, hususan Faisal Salum ambaye yeye amekaa nje ya uwanja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ajitahidi a make sure kwamba anakuwa fiti. Kwa hiyo combination yake ya yeye Juma Shabani pamoja na Yannick Bangala basi inaweza ikachangia kitu fulani kwenye klabu yao ya mpya ya Azam FC. Kubwa zaidi Young African of course walimchukua mtu kama Sure Boy, walimchukua mtu kama Mudathiri kutoka kule Azam FC, lakini yote kwa yote tunaona mtu kama Mudathiri anafanya vizuri, yuko poa eneo la katikati pale. Kuna muda mechi huwa zinamshinda, lakini asilimia kubwa sana ama naweza nikasema karibu asilimia 90 ama 95 ya mechi akikaa pale katikati huwa anaituliza mechi, huwa anaituliza timu, huwa anatuliza pressure ya timu. Kwa hiyo kutakuwa kuna battle sasa hapa, kutakuwa kuna battle ya Wazanzibari, Mudathiri Yahaya pamoja na Faisal Salum eneo la katikati pale. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni moto, mambo yatakuwa ni mukide mukide, na hii itakuwa ni miongoni mwa mechi ngumu sana, mechi ya Simba na Yanga, afu tutakuja tutatizama mechi ya Simba, amini Yanga pamoja na Azam FC, kwa sababu hawa tayari ni kama washatengeneza uhasama. Endelea kuwa nasi na leo kwenye Msanuzi nimekusanua hizo bwana. Juma Shabani ni mnyama. Juma Shabani unyama wake umeenda pale Azam FC, naye amekuwa ni muuza ice cream kama wao wanavyojipenda kujiita wanalambalamba. Bye bye mpaka wakati mwingine.